Samahani dadangu, nilikuwa naomba japo dakika chache nizungumze na wewe.
Hivi we mkaka, ukiniangalia nakaa kusimamishwa na kidume kama wewe? Ukijiangalia unaweza nisimamisha mtu kama mimi kweli?
Ah, jamani dadangu, ai jamani, yaani mwenzako nimekuwa mstaarabu ila unakuja juu. Niko na ombi moja tu, naomba unisikilize.
Ombi gani hilo? Unanipotezea muda.
Nimetokea kukupenda na nilikuwa naomba unitafutie muda nikueleze kuhusu hisia zangu juu yako.
Hisia? Yaani muda wote huu eti oh dada, oh mrembo. Kumbe ulikuwa unaelekea hapo.
Samahani dadangu kama nitakuwa nimekosea, lakini ungenisaidia hata nambari za simu, labda tunaweza zungumza baadaye.
Sidhani kama nambari zangu za simu zinaweza kusaidia. Mwenzio ni
Olewa?
Ndio.
Na nani mtaa huu? Maana unakaa mgeni huyu.
Na Zakayo.
Ah, Zakayo.
Ndio.
Zakayo huyu mtoza ushuru. Huyu mama Madikia kule mgodini kati.
Ndio.
Ah, basi namfahamu. Ila vipi kuhusu ombi langu? Niruhusu basi japo tuwe marafiki pekee.
Marafiki? Sawa, nitakupatia namba ile, utasubiri mpaka pale mimi nitakapokupigia. Maana mume wangu mkorofi sana. Hataki nikuwe na urafiki wowote na mtu yoyote hapa kijijini.
Usijali kuhusu hilo. Alimradi sisi ni marafiki, hakuna atakayejua chochote.
Kwaheri kaka Juma.
Haya, kwaheri. Da, bana eh. Yaani ni kama Mungu kanitunuku. Yaani mtoto kweli jamani. Yaani ni kama bahati yangu. Mtoto jamani ameumbwa akaumbika. Aziza. Ah, natumai Aziza tutakuwa wapenzi. Inshallah Mungu akitujalia.
Mjomba, hivi hapo kwa mtandao unaangalia nini?
Haya kuhusu. Kwani na wewe mjomba unafanya nini huko?
Haya kuhusu. Kila mtu pia ashike shughuli zake.
Mke wangu.
Abe?
Njoo, simu inaita.
Nani?
Ni Anita.
Ah, mjomba.
Nini bwana?
Hello Aziza.
Nilikwambia usinipigie simu wewe. Nilikwambia unipigie, nitakupigia mimi mwenyewe. Unataka kuniharibia ndoa yangu wewe.
Ah, jamani Aziza. Nimeshindwa bwana kuzizuia hisia zangu. Niruhusu tu nikwambie nakupenda Aziza.
Koma na tena na ukome. Hivi wewe una shida gani lakini? Yaani masuala ya mimi kuwa mpenzi wako hayawezekani. Tena usiwe unipigie simu zako za
Mjomba.
Hey. Mjomba.
Eh, acha tu.
Wewe unafurahi hivi? Yaani umetoka sasa hivi tena umekuja na furaha.
Acha tu.
Vipi?
Acha.
Yule si ni Aziza jamani? Ngoja ni msurprise leo. Acha nimpelekee Aziza ua hili, natumai atalipenda. Kwa jinsi lilivyo na harufu nzuri, natumai atalifurahia. Aziza! Ah, jamani Aziza. Hivi unajua, lakini mtu akipenda huwa amependa kabisa. Waswahili wanasemaga macho yakitamani, moyo husema hisia zake, mdomo nao hujivika ujasiri wa kutatua tatizo lake. Kwa hili ua Aziza, naomba uyaelewe mapenzi yangu, naomba uelewe Aziza ya kwamba nakupenda sana. Chukua ua langu.
Hivi wewe mkaka mwenye kisura kama kilapa, nguo umeazima, kulala kwako kushinda kwako kuna kushinda, nyumba yenyewe ya matope, na haki ya kuwa na mtu kama mimi, kama mimi. Unanuka jasho si marashi. Sasa kuanzia leo ikuwe mara ya mwisho kunisimamisha na kuniongelesha upuzi wako.
Unijui wewe? Uliza mtaa mzima wote wananijua mimi ndo Kaka Juma, na nikitaka chochote lazima nikipate. Umeyavulia nguo, huna budi kuyaoga. Sasa basi utajua tofauti kati ya rangi nyeupe na nyeusi, rangi ya maziwa na ya maji. Tutaonana.
Una la kunifanya.
Nakwambia tutaonana.
Una la kunifanya wewe, tena unikome.
Mimi ndo Kaka Juma wewe.
Una.
Nini?